Nimetumia nafasi hii pia kuwaambia hao wakaguzi ya kwamba kama itatokea mkaguzi yoyote atakapokuwa anafanya uzembe wa aina yoyote, au pengine ikatokea kwa maana kwamba amepata vishawishi, inaweza kuwa ni fedha au pengine akapata vishawishi chochote kwa maana ya kurubuniwa, lakini na pale ikatokea kwamba sasa ule ushawishi umepelekea pengine yeye huyo mkaguzi kutofanya kazi yake vizuri na hatimaye Tanzania kuingiziwa hapa ndani visumbufu vyovyote kupitia mpakani, basi mimi mtendaji mkuu ndani ya wizara hilo nimewaonya kwamba nitachukua hatua mara moja kwa kadri ya taratibu zinavyoruhusu, na zaidi kwa maana kwamba mtu kama huyo sisi tutakuwa tunamhesabu ni kwamba ni mtu kwamba anahujumu taifa, kwa maana kwamba ameruhusu visumbufu viingie nchini, na hatimaye kunapokuwa na visumbufu vigeni vinapoingia nchini, serikali sasa inakuwa inatumia fedha nyingi, inatumia fedha nyingi katika kukabiliana na hivyo visumbufu, badala ya serikali kutumia fedha hiyo katika masuala mengine ya kijamii, kwa maana ya huduma za kijamii. Kwa hiyo hilo nimetoa onyo kubwa na kali kwa hawa watumishi kwamba ni vyema kila mtumishi afanye kazi zake kwa kuzingatia uadilifu, lakini kikubwa kwa kuzingatia misingi ya utumishi wa umma, na zaidi pia kwa kuangalia sasa sheria na taratibu za nchi zinataka nini. Ninachokihitaji ni watumishi kule mpakani wafanye kazi zao kwa kuzingatia hizo taratibu, lakini pia wawe na nguvu wanapokuwa wanafanya maamuzi. Sihitaji mimi kuwa na watumishi ambao watakuwa ni wadhaifu wadhaifu na wanyoronyoro kiasi cha kwamba cha kuweza kubabaishwa. Cha msingi wasimamie kwenye misingi na kufuata utaratibu wa nchi unavyotaka. Na zaidi sasa tumekusudia kuimarisha katika swala zima la kutoa mafunzo, na ndio maana tumeanza na hawa, kwa maana kwamba ameweza kujifunza hapa katika Morogoro kwa muda wa siku 5, lakini hii hautakuwa ndo mwanzo katika masuala mafunzo. Tutakuwa tukitoa mafunzo kila mara. Lakini lengo la Wizara ya Kilimo kutoa mafunzo haya ni nini? Tunataka tuendelee kuwajengea uwezo, ili kwa maana kwamba unapokuwa kunatokea mabadiliko yoyote kuhusiana na visumbufu, basi hawa wakaguzi wetu wanaokagua afya za mimea, basi na wao wawe wanafahamu kile wanachoweza kufanya, na zaidi iwe nafasi yao nzuri ya kuweza kuchukua hatua mara moja. Kwa hiyo ukilitizama hili kwa ujumla wake, ndio maana Wizara ya Kilimo tunakuja sasa kwamba tunahitaji kufanya mafunzo kila mara kwa wakaguzi wetu wa afya ya mimea ili kuhakikisha kwamba na wao wanaendana na wakati, lakini zaidi kwa kutizama pia mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanachangia katika kubadilika kwa visumbufu vinavyotokea hapa nchini. Lakini pia
Naitwa Jessica Ndomba kutoka Ofisi ya Afya ya Mimea Kanda ya Ziwa, Shinyanga. Mafunzo haya yameniongezea vitu vingi sana. Hapo awali nilikuwa najua zaidi mambo ya IPM, Integrated Pest Management, lakini kupitia mafunzo haya nimeweza kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na ukaguzi wa mipakani na ambavyo hata natumaini watu wengine kutoka mipakani walikuwa hawavifahamu. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya natumaini atawawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi na kufanya maduhuli ya serikali kukusanywa kwa ufanisi zaidi.
Niko tayari? Ya, kwa majina mimi naitwa Jafet Benjamin, ni mkaguzi kutoka kituo cha bandari ya Tanga. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia mafunzo haya kwa sababu yametujengea weledi na uwezo kwa ajili ya ukaguzi na udhibiti wa visumbufu ambavyo vinaingia katika mipaka yetu. Hapo awali tulikuwa tuna changamoto nyingi kwa sababu tulikuwa hatujui kitu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru tumejua sheria ambayo inatuongoza sisi kwa ajili ya ukaguzi, lakini pia tulikuwa hatuna vifaa kwa ajili ya ukaguzi, lakini serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetupatia hivi vifaa ambavyo sasa hivi vinatuwezesha kufanya ukaguzi kwa hali ya juu na kwa kuendana na teknolojia sasa hivi inavyotaka.